One, two, mic testing. One, two, one, two, mic testing. We thank you. We bless your name, Father. Thank you for this wonderful morning. Oh God, we can glorify your name. I bless your holy name this hour. Sharaburubuzi karabantai kobuna. 2, 1, 2. 1, 2. Mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika ibada yetu ya siku ya leo, na ni ibada nzuri ambaye Mungu amenipa neno kwa ajili yako, na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki unaponisikiliza. Tunaelewa ya kwamba tumekuwa katika shida, na nisitumie neno hiyo shida, maana hatuko kwenye kanisa, tumefungiwa katika counties 5. Lakini huwa ninasema ya kwamba nyumba ndizo zimefungwa, neno la Mungu haliwezi kufungwa. Na katika hii platform ya Facebook nitakuwa nikikufundisha mara kwa mara kama vile Bwana atakavyoniongoza kufanya, na leo niko na neno lako. Kwa hivyo karibu sana pale ulipo katika dunia nzima, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Leo ningetaka kuongea habari ya jinsi ya kuyashinda majaribu, how to overcome the temptations. Na neno hilo nitaliona kwenye Philippians chapter 1 verses 28. Majaribu hapa duniani hatuwezi kuyaepuka, maana ya gari ipo. But Mungu ametupatia jawabu la kuweza kuyashinda. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hata wakati huu ambao tunajaribiwa, ni kusema ya kwamba kuna njia ya kushinda. Na hii jambo ninaweza elezea waziwazi. Kuna watu ambao walipoteza imani kutoka siku ile ambayo COVID-19 ilitangazwa last year. Kwa hivyo nikusema walipoteza tumaini, wakaona kana kwamba Mungu hayupo. Ikawaseni mambo wakati ilitangazwa kanisa hakuna. Wengi wakarudi nyuma mpaka saa hii hawajaamka. Wewe unayenitazama, ningetaka nikwambie kuna jinsi ambavyo ni ya kushinda majaribu kama hayo yajapo. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Philippians chapter 1 verses 28, na kabla niweze kusoma ningetaka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba katika nyakati hii ama wakati huu ambao ninataka kulipeana neno lako katika dunia nzima, ukubali atakayenisikia kwa sasa na atakayenisikia saa hii, Mungu Baba, imani yake ijengeke. Hata wale ambao wako nyumbani, ninaomba ya kwamba hili neno liweze kuwatia nguvu, waelewe ya kwamba vile ungewabariki katika kanisa ndivyo utawabariki hata kwa sasa. Asante Bwana, maana naamini ya kwamba utanitumia na utanipa ufunuo, utanipa kibali kupendeka mbele za watu watakaonitazama na kunisikia, nikiamini ya kwamba ulipanga nitakuwa chombo cha baraka katika kanisa lako. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Philippians chapter 1 verses 28.
Kuna kitu ambacho imetajwa pale. Nitasoma verses 28, nitasoma verses 29. Na hiyo mistari miwili itatutosha kwa siku ya leo. Na ndio inasema hivi, wala hamuogopi adui zenu. Wala hamuogopi adui zenu. Huyu ni Paulo ananena na kanisa na anawapatia neno kama vile ambavyo Mungu amenipa kwa ajili yako. Inasema kwamba wala hamuogopi adui zenu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba adui katika maisha yako lazima atakuja. Hakuna wakati ambapo habari ya kuwa bati Mungu ninaomba uniondolee adui, hiyo ni kuomba maombi kinyume na neno. Bible inasema kwamba adui watakuwapo, watakuwa wakitufuata, wakitutakia mabaya mimi na wewe. Lakini kweli ni kwamba ile kitu ambacho itafanya uweze kushinda ni kitu ambacho kimetajwa pale, wala hatuogopi. Kwa hivyo kushinda adui, kushinda majaribu, kushinda shetani ni kitu kinaitwa kutokuwa muoga. Wale watu ambao mpaka sasa huwa wamekamatwa na ile roho ya uoga, ni kushinda hii dunia, ni kusema hii dunia hawataishida. Ni kusema hii imani ni ngumu sana kuendelea naye. Bible inasema kwamba hamuogopi adui zenu. Kwa hivyo ni kusema kwamba kusema kitu ni chako ni kusema imeorodheshwa kwako. Kwa hivyo kila mtu anakuwa na adui yake. Mimi nikiwa Pastor Kinuthia niko na adui yangu. Wewe ukiwa mtazamaji uko na adui yako. Na Bible inasema kwamba kumshinda ni kutokuwa na uoga. Na ukiona kitu ambacho kinaelezewa kwamba usikiogope, ni kusema kiko na mavitu kinatoa, mavitu ya kukutisha, mavitu ya kutetemesha, mavitu ambavyo ni ya kukuonyesha kwamba umekwisha, na hivyo ndivyo unafaa kuelewa. So ni kusema kwamba kila mtu ako na mambo ya kumuogofia. Bible inasema kwamba usiogope. Na kuna mambo ambayo Biblia imeongea sana sana, habari ya kutoogopa, kutoogopa, kutoogopa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Proverbs, tutarudi hapa, lakini ningetaka tuweze kuona kwenye Agano la Kale. Agano la Kale kwenye kitabu cha Proverbs ndio inasema habari ya kitu kingine ambacho ningetaka tuone vile ambavyo mwandishi wa Proverbs anatutia nguvu. Na anasema hivi kwenye Proverbs chapter 29. Proverbs chapter 29 verses 25 inasema hivi. Inasema ya kwamba kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Kwa hivyo unaona inaongea habari ya kitu kinaitwa fear. Wakati wowote utaingiwa na roho ya uoga, na sana sana uogope nani? Uogope wanadamu. Bible inasema kwamba unajitengenezea snare, unajitengenezea mtego. Kwa hivyo ni kusema kwamba popote utaruhusu roho ya uoga uipatie nafasi, mtego iko mbele. Na watu wengi wako katika hiyo hali, na tunaelewa watu wengi walioshida katika ulimwengu ni wale walipata ujasiri. Mtu kama David alijaribiwa. Watu wote ambao unaona Mungu aliwatumia na walitembea katika imani na ushindi, walipigana na roho ya uoga kabisa. Wakasema wataipatia nafasi katika maisha yao. Sasa hapa tunaona kwamba David ni mfano mzuri. David amezungukwa na mambo inayomletea kuogopa. Anasikia niko na imani ya kumwangusha Goliathu. Ninasikia kabisa mbinu zote ambazo mimi mwenyewe niko nazo zitamshinda adui Goliathu. Lakini kuna tu vitu inajitokeza, brothers zake wanamwambia wewe ni mtu kiberebere, hakuna kazi unaweza fanya, angalia wewe ni mtoto, paka wanamwambia umetoka wapi. Hizo vitu zote zingali zipo, vitu hizo zote zilikuweko, lakini David alisema no, nimekataa uoga. Na wewe ningetaka nikwambie watu wale wanakuzunguka ni wengi sana, na ni wengi kiwango ambacho wanaleta maroho ya kukuogofia, na ukikubali kuogopa, I tell you, nakwambia lazima utashindwa. Sasa hapa ndipo Bible inasema number 2, kuwaogopa wanadamu. The fear of men bringeth a snare. Kwa hivyo ni kusema kwamba wakati wote utasikia, na watu wengi unajua hata ile kitu ambacho haukupata ni watu walikuzuilia. Maana ulisikia watu kwanza mwingine ulijaribu kufanya kitu.
Alafu katika hizo habari za kuanza ukasikia sasa uoga ndani yako, watu watasemaje? Watu watanionaje? Watu watazungumzaje? Kwa hivyo ni kusema hapo ndipo mtego ulikuja moja kwa moja. So mtu yeyote ambaye ataishinda, na mtu ambaye huwa anashinda ni yule hupigana na roho ya uoga kabisa. Hata watu wengine mngekuwa watu wakubwa sana katika huduma, ile kazi ambayo ungekuwa unafanya kwa sasa, in fact ingekuwa imetetemesha dunia mzima, lakini ulifanyaje? Watu watasemaje? Ndivyo unakuta kwamba hapa kuwaogopa wanadamu. Bible hata haisemi ya kwamba kumuogopa shetani, na haisemi ya kwamba kuogopa mapepo, inaongea habari ya kuwaogopa wananchi. Wanadamu ni wale ambao ni your neighbors, your relatives, watu your church members, watu wote mnafanya kazi na wao, workmates, hawa wote Bible inasema ukikubali mmoja yao ahusike kukuogofya, pahali ambapo Mungu alikuwa anataka uende hautaenda. Hata kuna watu wengine hapa ungekuwa promoted kazini, lakini uliogopa watu. Ile binu Mungu alikuwa amekupea, mambo yale Mungu amekuambia ufanye, ukasema ha, watasemaje? In case niende nihaibike, ukafunga hiyo mlango. Kwa hivyo angalia katika maisha yako ni wapi uliruhusu uoga, na pahali ambapo uliruhusu uoga, hapo ndipo uli fail. Watu wengine ungekuwa umeolewa, lakini uliogopa tu maisha. Nikiolewa watu watasemaje? Nikiolewa na hii mtu na si kabila yetu, nikiolewa na huyu mtu na si wa kwetu, nikiolewa na hajasoma, mwingine nikioa na amesoma kunilipo, ukaharibu mambo. Kwa hivyo ni kusema kwamba please, kuogopa wanadamu huleta mtego. Kwa hivyo tukirudi pale pale ambapo tulikuwa kwenye Wafilipi, ndivyo tutaona kitu kingine pale ambapo kitatusaidia. Wafilipi, turudi pale pale ambapo tulikuwa, tuone vile ambavyo inasema, maana hiyo nilikuwa nataka nikusomee ikusaidie. Philippians ndio ilikuwa keyword ya neno la siku ya leo, ni kuonyesha kwamba hatari iliyopo katika habari za uoga. Sasa Wafilipi hiyo mlango wake wa 10 na wa 28 ndio inasema kwamba wala hamuogopi adui zenu. Kwa hivyo kushinda majaribu ya dunia hii na kutembea katika imani ni kupigana na roho ya uoga. Na uoga unaanzana na wewe immediately wakati ambapo unazaliwa. Hebu angalia kama mtoto kadogo, kamtoto kadogo kakizaliwa hakajui kufa ni nini ama kuishi ni nini. Lakini hiyo kamtoto ukikarusha juu kidogo, ukarusha hivi dakika moja, unaona vile kanatetemeka mpaka ukaribu kaulize kanatetemeshwa na nini? Maana uoga immediately unapozaliwa hukutafuta ukuingie. Ndivyo nimesema kwamba angalia mtu kama huyu hajui anything, lakini uoga iko pale. Angalia mpaka watu ambao hawana akili timamu. Utasikia kuna mtu ambaye kuna mambo ambayo hawezi kufanya, anaogopa. Kwa hivyo ni kusema kwamba uoga unakabiliana na unakaba kila moja. So number one, kama unaandika point, uandike useme ya kwamba kuogopa ni silaha moja ambayo adui huitumia kuzuilia watu wengi wasifike to their destiny. Na watu wengi in fact ulishinda dhambi, watu wengine ulishinda mambo mengi, lakini ukweli ni kwamba uoga ndio ilikukamata ikakumaliza. Sasa tuendelee kwa ya pili, inasema kwamba wala hamuogopi adui zenu, na inasema namba 2, katika neno lolote. Kwa hivyo ni kusema si area moja, ni katika mambo mengi. Inasema ni katika neno lolote. Kwa hivyo ni kusema kwamba lolote utaanzisha physically ama spiritually, lazima adui atakuja, na atakuja na kitu kinaitwa uoga. Ndivyo unaona kwamba katika neno lolote. Hiyo ni Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 28. Ndio inasema habari hiyo, wala hamuogopi adui zenu, na ni katika neno lolote. Kwa hivyo si katika area moja, ni katika neno lolote. Neno lolote ni kusema kwamba ni katika lolote ufanyalo, biashara. Hata biashara inazungukagwa na kitu kinaitwa uoga. Kama sasa ni watu wangapi ambao wanasema mpaka wanakiri na kinywa chao, tunajua sasa biashara kuendelea ni ngumu sana kulingana na ile hali iko katika ulimwengu. Hiyo ni uoga unaruhusu. Enda ukute vile watu wanapiga biashara, enda kwa bank Ukae tu hapo dakika moja uone watu wanaleta pesa na mapaper bag. Mtu alifanya biashara, ameleta pesa kwa akaunti zake, na wewe unakwama tu hapo ukisema kwamba biashara haiwezi kuendelea. Enda katika pahali kwingine ukute vile ambavyo watu mpaka wanaandika macheki wakipeana kwa supplier na kulipa, maana wao wamekataa uoga. Kwa hivyo ni kusema wewe unaogopa, unajizimia, unajilimit. Haya, tuingie kwingine wapi? Hata katika nini? Katika habari ya maisha kama sasa tunakaa. Kuna mtu ambaye anajua sasa mimi ni ngumu sana kutokea. Kwanza ikitangazwa wamekufa elfu, wamekufa wangapi, wameenda wapi, ngapi, unasikia kakitu kanakwambia next ni wewe. Atakayefuata ni wewe. Ningetaka nikuambie hata kama unaona kuna mtu ameenda, alikuwa your best friend. Your best friend I mean. Alikuwa your neighbor, alikuwa relative. Ujue ni yeye alienda, wewe utasimama. Na ukiruhusu uoga, nakwambia utaenda kama yeye. Kwa hivyo hapa ile kitu nataka kupigana naye kabisa ni kitu kinaitwa uoga. Maisha sasa mnaona kwamba vile dunia iko upside down. Kama tutashinda ni lazima tuseme ya kwamba uoga no. Hata sisi tunahubiri. Muelewe ya kwamba hii kitu imerudi kama vile irudi last year. Makanisa ilifungwa last year mwezi kama hii. Sasa kuna mwingine anasema kwamba tumerudi pahali tulikuwa. Unakumbuka nililala njaa, unakumbuka nguo zilikwisha, unakumbuka nyumba ilienda, unakumbuka kanisa nilifunga. Kama unataka kushinda, mtumishi wa Mungu mwenzangu, ni lazima useme uoga no. Ni kusemwa ilisemwa, lakini Mungu ana neno lake. Na neno la Mungu ni lile lilikuita. Mungu alikwambia njoo. Hakuna mtu Mungu aliita akamwambia njoo nitakumalizia katikati ya safari. Ama ukasikia mwingine akwambia njoo tupelekane miaka miwili alafu nikutupe. No, Mungu alikwambia njoo unitumikie mpaka mwisho. Kwa hivyo hiyo sauti kwa mwanae, hiyo ndio imenisaidia. Mimi nasema uliniambia njoo unitumikie mpaka siku parapanda italia. Na hiyo ndio ningetaka upigane naye. Hata washirika wale ambao mko nyumbani kwa sasa, hapana sema sasa it is our end. Ni mwisho wetu sasa, angalia kuna kanisa hatujui what next. Next ni Mungu atupatie jawabu. Kwa hivyo lengo langu ni kukuambia hakuna kitu kinaitwa uoga, na ni katika neno lote. Inasema kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Kwa hivyo ni kusema kwamba kwao hao ni ishara ya madhubutu ya kupotea. Hiyo ni jambo lingine. Mstari wa 29, maana mumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Verses 2, kuna kitu kingine inatajwa taja pale. Inasema kwamba bali ama maana mumepewa kwa ajili ya Kristo. Ulipookoka kuna kitu ulipewa. Kama vile ambavyo tunaelewa kwamba ulipo join shule fulani kuna kitu ulipewa. Ulipo join kampuni fulani kuna kitu ulipewa. Ishara ya kuonyeshana ya kwamba wewe ni mfanyikazi uko, ulipewa apron, kuna mwingine alipewa viatu, kuna mwingine alipewa gloves kulingana na ile kazi anafanya, kudhibitisha ya kwamba wewe ni mfanyikazi kwenye kampuni hiyo. Na sisi tulipokuja katika ufalme, tukaingia katika ufalme wa Yesu, kuna vitu tulipewa, na Bible inasema kwamba namba moja ni kumwamini. Kumwamini ni kusema kwamba unamtegemea. Ukimuita anaitika. Ukilia anakuambia mtoto wangu, kitu gani unafanya ulie? Ukimwambia Bwana niko hapa, anakuuliza ungetakaje? Hiyo ndio inaitwa kumwamini. Phase ya pili na kuteseka kwa ajili yake. Kwa hivyo ni kusema kwamba Yesu anakuaga na pande mbili. Kuna pande inaitwa kumwamini. Kumwamini ni kusema kwamba sasa nikimwambia Bwana nataka kulipa nyumba, anakuja ananilipia. Nikimwambia Bwana nasikia mgongo inauma, anasema kwa mapigo yangu ulipona. Ni kuamini ni kusema kwamba Bwana ninaona sasa nimeshindwa kabisa, anakuambia haukuamkia, unafaa uwe kichwa. Hiyo ndio inaitwa kumwamini. Lakini kuna pande nyingine inaitwa na kuteseka pamoja na yeye, ama kuteseka kwa ajili yake. Kwa hivyo ni kusema kwamba wakati ambapo unatembea ujuage una experience mbili utakuwa naye hapa katika ulimwengu. Experience ya kwanza ndiyo ninakwambia, kumwambia Bwana najua wewe ni mwokozi wangu, naye anakuambia wewe ni mtoto wangu.
Mwingine tunamwambia kwamba Yesu, tunajua wewe ni mwokozi wangu, na anakwambia wewe ni bikira yangu, nakuja kukuoa. Hiyo ni tamu sana. Lakini sasa tumeanza kuface pande ingine inaitwa ya upilipili wa Yesu. Kama vile tunaelewa kwamba alipotembea na wana wa Israeli, kuna mambo hakuwafishulia. Hakuwaambia kwenye safari ile munaenda mutakutana na vita, kuna wakati mtapata njaa. Aliwaambia kujeni, nimewaokoa kutoka katika nchi ya utumwa, nimewapatia nchi iliyo na asali na maziwa. Na sisi hapa ni kuelewa kuna mambo mengine inatukamata ghafla, hatukuelewa, lakini ilikuwa imefishwa ndani ya Kristo, na moja yake ni kuteseka pamoja na yeye. Bible inasema kwa maana mmepewa kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo ni kusema on his behalf. Kwa hivyo ni kusema ukiondoka kuna vitu itaondoka. Ukiwa ndani yake utapambana naye mpaka siku ya parapanda. Na moja yake ndiyo inaitwa kumwamini, ya pili ila na kuteswa. Hata inaongea vizuri. Kuteswa. Kuteswa ni kusema unaingizwa kwenye hali fulani. Unafinywa na unafinyika. Lakini nasema kwa sababu ya Kristo unanyamaza. Kama sasa tumeingia katika habari ya kuteswa, imetangazwa hakuna kanisa na tunakaa nyumbani. Lakini ukienda kwa soko wamejaa mpaka barabara. Ukienda supermarket wamepanga laini wote. Lakini hatuwezi ongea. Why? Kwa sababu ya Kristo tuteswe tu, tuvumilie tu, lakini kweli ni kwamba hii mateso haituui. Kuna mtu mwingine unateswa kwa ajili ya Kristo, unatukanwa, unaambiwa kwa ajili ya kuokoka wewe ni mjinga. Lakini unajua kwamba yule anakuambia ni mjinga ni futi 5. Wewe ni Goliath. Unaweza shika yeye na mkono utupe kwa kishaka. Lakini unasema kwa ajili ya Kristo sitaongea. Otherwise kama ungekuwa na Kristo ungemaliza yeye. So hapo ndipo unafaa kuelewa kuna maeneo, kuna mambo inanifinyilia na nina uwezo wa kuyatatua, lakini nikiyatatua nitamkosea Mungu, unanyamaza. Hiyo ndio inaitwa kuteswa. Hata mnaelewa kuna pahali Yesu alikuwa anateswa kwa sababu ya Baba. Anatukanwa, anaitwa Beelzebuli, ana uwezo wa kujitetea maana geua wote, lakini anasema kwa ajili ya ufalme ni nyamaze. Hivyo ndivyo Bible inasema, maana mumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Kwa hivyo ni kusema kwamba kuna pahali ambapo unateswa as an individual, na kuna pahali tunateswa kama kanisa yote, kama mwili wa Kristo yote. Pahali unateswa as an individual, vumilia. Hata watu wakikushekelea usijali, maana kwingine unaambia kwamba he, na uko na akili timamu na unanyamaza. Nyamaza kama unanyamaza kwa ajili ya Kristo. Yesu alisema kwingine ya kwamba tukinyang'anywa nguo hii ambayo ni ya juu kama ile nimevaa, upeane ya ndani. Unasema kwamba hiyo ya juu haiwezi kuenda peke yake, hata haiwezi kuwa smart. Chukua mpaka hii ya juu uende naye. Hiyo ni kuteswa. Lakini kulingana na law of the land inasema ukinyang'anywa, peleka mtu kotini, ama uangushe yeye chini, upige mwereka, ung'oe meno mbili, uende. Alikuwa na kunyang'anya kwa nini? Lakini unasema kwa ajili ya Kristo nimenyang'anywa ya juu, nipeane mpaka ya ndani. Haya, kwingine akasema kwamba mtu akikupeleka kilomita 1 umwambie tunaweza ongeza ingine extra mile tuende. Hiyo Yesu alikuwa anaongea habari ya kuteswa. Kwingine tunafaa kujiulizia, lakini tunasema tutajiulizia, tutanyamaza. Hiyo ndio Bible inasema kwamba wala hamujapewa tu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. For unto you it is given in the behalf of Christ, not only to believe on him, but also to suffer for his sake. Kwa hivyo hii kitu ndio inanipendeza sana. Hata kuna wakati ambapo una suffer for his sake. Wewe ulifukuzwa nyumbani kwa sababu ya kuokoka. Hiyo ni kitu normal. Tulifukuzwa na mwishowe tulikubaliwa. Wewe ambao uliambiwa enda kabisa mpaka siku ile utapata akili. Tuliambiwa hivyo, lakini waliona sisi ndio tulikuwa na akili kuliko, wakatuita tena. So vumilia, hivyo ndivyo ipo. Hata Yesu alipitia hiyo barabara. Aliteswa kwa ajili ya sisi, na sisi tuteswe kwa ajili yake. Umenyang'anywa vitu, umeambiwa enda kwa ile polisi, unajua iko karibu. We nyamaza tu, usijali. Mungu ana njia zake za kukutetea.
Ulifutwa kazi kwa ajili ya fitina za watu na ikaeleweka openly ni fitina zao, lakini haikusikika. Wewe usijali, Bible inasema mlango hii ikifungwa, anafungua mlango mwingine. Usishukue hatua yoyote kama mtu. Unajua kuna wakati mtu anateswa na unaona vile umeingiliwa na unanyang'anywa, unaona utatumia alternative 2. Uone ya kwamba unaweza enda kwa kabwere na mimi ni waroge wakwishe wote. Katika maisha yao kuwe na mtu mmoja wazimu. Waonage wanafanya kazi lakini wakirudi nyumbani kuna wazimu moja. Ama unasema nitamaliza. Waendage kazini wakirudi nyumbani wanaona kaburi pale, wajuage walinikosea. We wacha hiyo mambo yote. Revenge si yetu. Revenge belongs to God. Habari ya kujilipishia kisasi ni Mungu mwenyewe tumeachia. Sasa tuteseke kwa ajili yake. Hata sasa si wakati wa kuongea vibaya, hii serikali haina akili, walifunga kanisa, hatujui nini. We wachana na mambo haya. Bible inasema kwamba all things worketh for good. Mambo yote hufanyika kwa wema. Haujui ni kwa nini Mungu amefanya uwe nyumbani. Haujui ni kwa nini hii hali itukute, lakini at the end of the day, hii mambo yote tumefungiwa kanisa miaka 2, tumekuwa na social distance, sijui mambo gani, tumekaa na vitu kwa mapua for long. Finally, mtaona vile itatokea. Ile revival itaanguka kwenye kanisa, watu watatetemeka. Ile revival itashuka kwenye kanisa, watu watashangaa. Kwa hivyo ni kusema kwamba tusione pande moja, tuone kama ni kufinyiliwa, tuelewe Yesu ako na pande mbili. Na hii jambo ambalo limetupata si sisi wa kwanza. Soma katika Biblia ukute kuna pahali Bible inasema wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa kwamba kukitokea jambo fulani wajifuge mdomo na waoge na mikono, waoge maji mikono kwa maji. Kwa hivyo ni kusema kwamba yale yapo ni kitu ilikuweko kutoka zamani. Mungu aliyeshindania Waisraeli nyakati hizo ndio yuko na kanisa hata kwa sasa. Kwa hivyo mambo haya ndio nilikuwa nataka uweze kuyaamini kuyaelewa leo, ya kwamba kuna jinsi ya kushinda majaribu. Na sana sana hii majaribu imetupata kwa sasa. Jaribu la kwanza ama kitu cha kwanza ni ile tumeona kwenye Philippians chapter 1 verses 21, verses 28, wala hamuogopi adui zenu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba usikubali kuentertain any fear kwako. Uoga yoyote usiruhusu, maana Bible inasema kwamba ni katika neno lolote. Kwa hivyo ukisikia ni uoga kifedha, ni uoga kimwili, ni uoga kwa hali, ni uoga kwa biashara, ni uoga katika hali nifanyalo, unaiambia hakuna. Number 2, Bible inasema ya kwamba mumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu. Tumemwamini Kristo, tunamuita anaitika. In fact hata kuna mwingine ambaye umemuita leo asubuhi na akaitika, lakini hauko kwa kanisa, huko nyumbani. Unajiuliza, Mungu, na nilikuita ukaitika, mbona hujapeana jawabu kwa kanisa? Tuelewe ya kwamba Mungu Yesu anakuwa na two sides. Side moja ni ya kumwamini, side nyingine ni ya kuteswa kwa ajili yake. Kwa hivyo ningetaka kuanzia pale kila mmoja ajitie nguvu na useme ya kwamba dunia kuwa upside down, haijalishi, tutashinda, na ile kitu tumewekewa tutapata, ile taji tumewekewa, ile baraka umewekewa, ile maono Mungu alisema uko naye, ile pahali alikwambia utaenda, ukiamini kwanza ushike hiyo, unapiga mauoga yote. Unasema kwamba sikuona hii. Joseph alishinda uoga kwa njia gani? Alishinda majaribu kwa njia gani? Maana hata wakati ambapo alikuwa kwenye shimo, alikuwa anajua katika ndoto yangu hakuna pahali niliona shimo mimi. Alipokuwa kwenye jela, alisema mimi katika ndoto yangu mimi sikuona jela anywhere. Mimi niliona ya kwamba nitainamiwa, niliona kuinuliwa, niliona kuwa mtu mkubwa. Akashinda uoga kwenye shimo. Otherwise angekufia katika shimo. Angeona kwamba sasa aone pande hii ni ukuta, pande hii ni ukuta, pande zote ni ukuta, ndugu zangu wameenda, baba yangu ako mbali, angekufia katika hiyo shimo. Unaweza kuwa uko kwenye shimo sasa ya madeni. Unaweza kuwa uko kwenye shimo sasa ya magonjwa. Yawezekana uko kwenye shimo sasa ya kusukumwa na mambo. Usione hiyo kwenye ndoto yako, uliona hiyo. Kama haukuiona ni kusema pambana. Finally utafika to your destiny.
Kama vile nimesema tena habari ya David. David hakusikia sauti ya brothers zake wakiongea vile ambavyo alivyo mdogo, vile ambavyo ni mchungaji wa kondoo, bali alisema kwamba kile niko nacho, I have a zeal. Ninasikia huyu adui wa Mungu ambaye anatukana taifa la Mungu na hajatahiriwa, nina uwezo wa kumumaliza. Kwa hivyo ni kusema kuanzia pale alipopigana na hiyo mauoga yote, alitekeleza mapenzi ya Mungu. Na wewe ndivyo ningetaka uweze kushika na kuelewa hayo. Mungu akubariki sana. Ningependa nikuombee pahali ulipo. Na kabla niweze kukuombea, ningetaka nikuambie kwamba wale ambao hatuendi makanisa, uelewe ya kwamba kuna vitu takatifu Mungu amesema ni vyake. Mungu kusema kwamba dunia ama serikali kusema hakuna kanisa, si kusema ati Mungu amezimazimwa ama vitu zake hataki. So ningependa please umhakikishe kwamba umetoa fungu lako la 10 kwenu kanisani. Kuna jinsi nyingi za kutoa fungu la 10. Kama sasa wale ambao ni waumini pamoja na sisi, kuna namba tumekuwekea pale, unaweza itumia kutuma sadaka yako. Utume kwa njia yoyote, itafika kwenye madhabahu ya Mungu na Mungu atakuhesabu kuwa mtumwa mwaminifu. Kwa hivyo utume fungu la 10, tuma sadaka yako kwa hiyo namba ambayo unaiona pale kwa skrini yako, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Wale ambao wengine unaweza jua, unaweza muona pasta wenu ama vile vile amepeana njia zake za vile unaweza tuma masadaka, hakikisha ya kwamba umesimama na your pastor. Si wakati wa kusherehekea wachungaji na kusema kwamba tutaona vile watafanya kile ambacho watakula tuone. Mungu ana uwezo wa kusupply, lakini usiwe pande ya adui, uwe upande wa Mungu. Support your pastor katika njia zote na Mungu naye atakusupport ukifanya hivyo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Wacha niweze kukuombea ili Mungu akubariki pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na mtazamaji ambaye amenitazama na kunisikiliza katika ujumbe huu ambao nimewapa. Ulinipa Bwana wa rehema, maana ulijua atausikia na utamujenga. Nimetangaza kwa wote ambao walikuwa wameshikwa na roho ya uoga, ninaondoa uoga katika eneo lote ambalo shetani alikuwa anawaingilia, nikiwatangazia kwamba watatembea katika ushindi wa Mungu. Ninaomba pia kwa wale wote ambao walikuwa wanamuona Yesu katika upande wa kumwamini tu, lakini hawakumuelewa ya kwamba kuna mahali ambapo tunateswa kwa ajili yake. Ninaomba kuanzia sasa wale wako kwenye mateso kwa ajili ya Kristo, ninawaombea neema kweli kweli katika maisha yao, nikiamini ya kwamba hawatashindwa bali watashinda. Asante Bwana kwa neema yako. Tunapoendelea, ninaomba wiki njema yenye baraka na mafanikio juu ya kila mmoja ambaye amenitazama kwa sasa. Asante Bwana kwa nguvu zako na neema yako ambao utashukishia kanisa lako. Kwa wale watatoa sadaka zao fungu la 10 katika njia zozote, ninaomba Baba Mungu kila mmoja umkumbuke katika njia zote. Asante Falme, maana ni wewe unayesema kila mtu apandacho ndicho atavuna. Naamini ya kwamba hata kama economy iko chini, Baba Mungu, kwa kuaminika kwa watu wako utawainua, maana ni wewe huwa unainua wale wote ambao wanaokuamini na wanaosimama kwa haki na neno lako. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana, awatende mema. Tuonane wakati mwingine katika platform hii hii ya FB. God bless you so much. Amen.